Toka pepo. Ushindwe. Ushindwe na ulegee.
Mbwembwe nyingi, utafikiri umeokoka miaka 10 iliyopita. Sasa nisikilize kwa makini. Hakikisha unazikia hapa kanisani, na siku ukisubutu kunyanyua miguu yako hapa kanisani ukazunguka mitaani, nitakukamata. Kwa hiyo ngoja nikupongeze, manake umetumia akili, umeniweza. Mimi sina uwezo kuingia huko kanisani, lakini siku kitoka Kasongo yeye ugali dagaa.
Oh la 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 la, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE, naleta KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mama Jabiri.
Irumba, kwani wewe ulikuwa wapi na umelala wapi?
Yaani Mama Jabiri acha tu. Mimi nahisi kabisa maisha yangu yako hatarini. Na sijui hata nifanye nini. Kwani hapa kinaendelea nini?
Unaposema maisha yako yapo hatarini, yaani hilo ni kweli Irumba, nami sina kupingana nao. Maana yule mtoto ana hasira, sijui jana mlikwaruzana nini, akasema eti alikuita akupe adhabu, wewe ukafanya kukimbia. Sasa amesema atakapokukamata sijui atakufanyaje na atakupa adhabu ambayo haina mfano. Unajua tangia jana sisi hatujala, kalivyokuwa kana vurugu humu ndani. Nimeona hata asubuhi nidamke nikatafute chochote kitu, walau niweke tumboni angalau nipate hata nguvu. Hata ikasema kwamba kukimbia na mimi nije nipate nguvu. Kwa hivi tulivyokuwa tumekaa isingewezekana. Kameelekea huko kanasema eti kwamba kanaenda kutafuta kibuyu. Kama utaweza Irumba, pambana vyovyote uwezekanavyo. Yaani umdhibiti asiweze kukipata kile kibuyu alichokisema. Maana kile kibuyu anadai ndo chenye nguvu zake, na atakapokikamata mkononi, yani ndipo atakapokupa adhabu ambayo haina mfano.
Kusema ukweli mimi sina uwezo wa kudhibiti yule mtoto asipate kile kibuyu. Wala hata kusema nguvu za kupambana naye sina.
Irumba, unavyosema hivi mwanangu, tutafanyeje sasa? Sasa unaenda wapi tena?
Halima, mimi natoka mara moja. Alafu asubuhi kuna mtu alinitafuta. Na huko unaongea naye. Ni nani huyo? We, umeanza tabia yako tena ya kujipapasa kutafuta simu. Kwa hiyo nataka unijibu kwa message, sio? Umesahau kabisa kwamba hiyo tabia nimeshakukataza. Sikia. Mimi ni mzazi wako na nitaendelea kuwa mzazi wako, yaani baba yako. Usinibadilishie utaratibu wa nyumba yangu. Naona umeanza kuwa kibiriti ngoma. Sasa hivi unatoka bila kuaga. Jana umeaga, unaenda dukani, ukaenda saluni. Sasa ingine unatoka huagi. Tabia yako imekuwa mbaya sana. Unasahau kabisa kwamba mzazi huwa hakosei. Usinibadilishie utaratibu wa nyumba yangu. Yaani hapa nyumbani mtawala ni mmoja tu. Mtawala ni mimi. Hakuna mtawala mwingine.
Usiniletee hasira kisirani. Mimi sio bwanako. Mimi ni babako. Heshima kitu cha bure, tuheshimiane. Huwezi kukaa hapa kwangu, toka. Tofauti na hapo, nitakuja nikubabue makofi. Nitakubabua mpaka upotee njia. Huwezi kuishi hapa, si utoke. Si umekuwa? Umekuwa mkubwa sasa, unaweza ukajiamulia ukatoka. Kwani tushindane? Unataka kuishi hapa, fuata taratibu zangu. Afu heshima ishike mkondo wake. Maisha yako ya kishenzi ukayafanyia huko, sio kwangu.
Kaka, mimi niseme tu nashindwa nielekee wapi kwa sasa hivi. Yaani nipo katika wakati mgumu kiasi kwamba nashindwa kujua nifanye kitu gani au nielekee uelekeo gani. Kama ambavyo nikupigia simu tangia jana. Mimi jana niliamua kukimbilia kanisani tu na ndo nimelala huko. Bahati nzuri nimepata bahati ya kuonana na mchungaji wa kanisa lile, nikamwelezea lile tatizo langu. Basi ndo tukafunga safari, nikaondoka naye kuelekea pale nyumbani kwangu. Ila cha kushangaza tumefika, yeye akaniombea, akaiombea na ile nyumba, akanipa na hii Biblia, akaniambia kwamba ndo mlinzi wangu. Sasa nikashangaa kivipi? Nilitegemea labda kuna vitu labda ataweka, atachimba shimo, atanyunyizia vitu, lakini akaiombea tu nyumba na kuniombea mimi na kuniambia kwamba niendelee kuishi huku nikimtumainia Mwenyezi Mungu. Na kana nisihi sana kwamba nisome sana Biblia na kuomba kila wakati, kila kitu kitakuwa sawa. Hii kanipa wasiwasi, ndo nikasema nitoke pale nyumbani walau hata nije tuongee walau hata mawili matatu, mara hata unajua mimi mle ndani hata sipaelewi yani sasa hivi. Yaani kwa kifupi naogopa. Naogopa sana.
Ndugu yangu, kwanza nikupe pole. Nikupe pole tena pole kubwa kwa herufi kubwa. Haya matatizo bwana ni mazito. Yaani wakati tunaongea nikasema ili ni movie, series au tamthilia? Maana mambo yatakutana nayo ni mazito, mazito mno. Lakini kitu ambacho nataka nikushauri mimi kama mtu wa karibu, kama rafiki yako, kama ndugu yako, huu ni wakati wa kuwa na imani. Ukiwa na imani thabiti, hakuna kitu chochote katika ulimwengu huu kitakubabaisha. Kwa hiyo lazima usimame katika nguzo na misingi ya imani. Omba sana, soma sana Biblia, uende kanisani kila wakati na kila muda, usisahau kuomba. Imani ndio kila kitu. Ona mimi ndugu yako, asili maisha yangu imekuwa kitonga, imekuwa slope. Siku mke wangu akiniambia, bwana mume wangu gesi imeisha, naambia don't worry my wife. Nachukua mtungi naenda na mchungaji wangu. Mchungaji wangu balaa noma. Nikifika kwa mchungaji pale nampa mtungi, anapuliza mara kwanza, anapuliza mara pili, mtungi unajaa.
Makurusa.
KIPESILE oh, KIPESILE wewe, naleta mabala.
Nilichokuwa nakifanya mimi ninakijua. Na sifanye kukukera wewe, ninafanya kwa ajili ya faida yako na jamii nzima. Sijafanya kitu kibaya. Kwa nini nichukie? Hamna sababu ya kunichukia. Niko sahihi, hata jamii nzima inanikubali. Wewe tu unanikataa. Kwani wale watu wabaya watanidhulumia peke yangu? Sasa wewe watakudhuru. Acha ujinga. Kama umeshindwa kuishi hapa, niambie. Tumeza, lakini usinibadilishie utaratibu hapa nyumbani kwangu.
Halo,
Yes, mrembo, mambo?
poa za kwako?
Poa tu. Una time hapo tuongee jambo mara moja?
Ndiyo, Muda ninao, unaweza tu kuongea na kusikiliza.
Ah, okay. Naitwa Anodi. Najua unijui, ila mimi nakujua long time tu na nisio na maneno mengi. Nahitaji kuonana na wewe ikiwezekana sasa hivi, maana nipo hapa karibu na nyumbani kwenu.
Sasa mbona mimi sikufahamu, alafu unataka tuonane, yani unanichanganya kidogo hapo.
Ndio, najua, ndo maana nikaja ili tufahamiane. Na najua upo busy, ila nipo tayari kulipia hata huo muda wako utakaotumia kuja kuzungumza na mimi.
Eh? Ulipie muda tena?
Ya, wewe njoo tu, mimi nitalipia.
Basi sawa, maana nilikuwa nafanya fanya usafi hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba unipe dakika 5 tu za kujiandaa.
Ah, sawa, haina shida, nakusubiri.
Aya, si umesema upo karibu na mazingira hapa nyumbani?
Ya, ni karibu tu, njoo usiwazi.
Aya, sawa, nakuja sasa hivi.
Karibu.
Kuwa serious basi kaka. Mimi niko serious, ninateseka. Kwa sasa unapoanza kuniletea masuala nakuwa kama sielewi. Mimi nimekuja hapa tu ili uweze kunishauri basi nijue ni kitu gani cha kufanya.
Basi anyway, ngoja niende kwenye point. Ndugu yangu, tu kuwa na imani. Imani yako itakusaidia. Imani yako ndo nguzo yako. Bila hivyo kila mtu utaona mbaya. Sio, umeelewa? Na mimi matatizo ambayo nakuta wengi wanakuta mimi, kitambo I'm dead. I'm dead.
Japo naogopa kaka. Ninaogopa sana kurudi pale nyumbani. Lakini nitazingatia kile ulichoniambia. Kwa kuwa umesema kwamba yani kwa kifupi ulichoniambia na ndio hicho hicho mchungaji ambacho amenihusia pia. Kwa nafikiri nitajitahidi, kwa sasa bado najua bado nina wasiwasi, sijaamini amini. Na ndio maana ujio wangu mwingine kuja hapa ni kuomba ushauri ambao ushanipa tayari, lakini pia nilikuwa na omba kama itakupendeza twende pale nyumbani ushinde, hata ikiwezekana ulale.
We kulaleki. Subutu.
Wewe ni mimi hapa, yule huko unaongea naye kwenye simu, Arnold.
Jamani, wewe mtoto una masiara na mimi? Eti kwanza mtu ambaye niko naongea naye kwenye simu ni mtu mzima, sauti yake ya kiume. Haya mwenzangu, wewe ni katoto. Wapi na wapi? Jamani, viroja leo.
Nimeshakwambia ni mimi. Mimi najibadilishaga sauti. Nimefanya hivyo kwa sababu na kiburi sana. Ungejua kwamba ni mimi mtoto ndio nayekuita, usingekuja.
Kaone kwanza kalivyokaa pale. Hivi kuna wakubwa wewe? Cheki na ile kichwa lake lilivyokuwa libaya baya. Yaani mnaonyesha mimi kazi yangu kule nyumbani, nimekuja mbio mbio, najua ni mtu wa maana. Kumbe karagosi wewe. Haya niambie, una shida gani na mimi?
Kabla sijakwambia nilichokuwa nataka nikwambie, chunga domo lako, kwa sababu mimi sipendagi kufonywa. Hivyo basi kuwa na adabu. Tofauti na hapo utapiga push up. Nimekuita hapa kwa jambo moja. Kwanza mimi jina langu ni Kasongo, ni adui sana kwa baba yako. Kuna kitu changu cha thamani kipo kwa baba yako, Na ninakitaka kwa haraka kabla sijaliamsha dude.
Hebu basi. Maana umeongea sana. Nimeshakuelewa. Yaani kitu ambacho kipo kule kwa baba unachokisema sio unakitaka, nimeshakijua kitu gani. Si unamaanisha lile kiburi lile ambalo lipo kule kwa babangu, si ndio?
Swadakta.
Oh. Kumbe wewe ndio yule mtoto ambaye babangu anamzungumzia, sijui ameenda kupigana naye, sijui kafanyaje, sijui katia nguvu zake, si ndio wewe hapo?
Ndio.
Kwa hiyo unatakaje? Unataka nikakuletea ile kibuyu, si ndio?
Sio lazima uniletee. Hata ukipasua huko huko ni sawa tu. Kwa sababu mule ndani kuna nguvu zangu ndo nazitaka. Lakini ukiamua uniletee ni sawa tu.
Sawa. Mimi naenda kuletea ile kibuyu lako, ile takataka lako hilo. Naenda kuleta mpaka hapa. Ila kwa sharti hili moja. Nikisha kuletea hapa, yaani hakikisha hukai na babangu tena karibu. Yaani humsumbui kwa chochote kile. Na hiyo umenielewa. Nakuletea hiyo takataka yako, ile kibuyu lako mpaka hapa. Lakini hakikisha kwamba humsumbui babangu kwa chochote kile. Na uache kufuatilia familia yetu kuanzia leo hii. Sitaki tena uadui wako wewe na babangu mimi. Umekubali? Sawa, naenda kukuletea.
Eti nimwache baba yake. Kwa vile alivyonipiga vile. Afu tena eti nimwache. Labda nitaona.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Oh la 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 la, Kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.